Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumetembelea hapa maeneo ya Karume kukutana na GB 64 kuzungumzia mambo kadha wa kadha ndani ya klabu ya Simba, lakini kubwa tunaenda kuangalia lawama ambazo zimepelekea kulaumiwa mara baada ya mchezo kati ya Pamba Jiji dhidi ya Simba katika uwanja wa CCM Kirumba, wakisema Pamba Jiji wamedhulumiwa goli la wazi kabisa katika mchezo huo. Brother, habari za muda huu?
Ah, bwana fresh kabisa.
Tumeona Pamba imefungwa nyumbani dhidi ya Simba goli 1-0, goli alilofunga Lionel Christian Ateba kwa mkwaju wa penalti, lakini Pamba walipata goli, wanasema lilikuwa goli halali na lawama zote zinapelekea kwa nyinyi Simba mmebebwa kwenye ile mchezo. Hilo jambo nalizungumzia vipi?
Goli likipatikana mpira unaenda kuanzwa wapi?
Ilikuwa ni kona.
Mpira ulikuwa nini?
Kona.
Sasa ni goli au ni kona? Hawakupewa kona?
Walipewa kona, walivyopiga wakasema walifunga goli, lakini referee akasema kuna madhambi
Ndio nasemaje? Mpira ukiwa goli unaenda kuanzia wapi?
katikati.
Sasa ule ulianza kati.
Refa akasema kuna madhambi amefanyika.
Basi kama kuna mazambi bakia hivyo hivyo, kuna mazambi. Ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Watu wanapokuambia ubaya ubwela, ubaya ubwela, unapoanza kufanya kazi kila mmoja atalalamika. Na usiseme wanaolalamika Pamba, sio Pamba. Wanaolalamika ni Da Young Africa, ndio wanaolalamika, sio Pamba.
Acha utani bwana. Kwa nini Pamba?
Pamba mashabiki anawatoa wapi? Kwani alikuwa analalamika si Minziro? Umeelewa? Kwani Minziro ni timu gani? Wale kuna kitu walishapewa. Umeelewa? Sasa kile kitu ameona hapa akielekei kupatikana, ndio malalamiko mengi. Filimbi ilipigwa kabla beki wao hajaupiga ule mpira. Kutokana na mchezaji wao aliruka na Kamara akamwekea mgongo. Umeelewa? Kwa hiyo golikipa haguswi. Kwa hiyo ni faul ilipigwa filimbi kitambo. Na ndio maana marefa wa Ulaya kama unafanya kitendo kama kile, yani akishapiga filimbi ya faul, wewe ukafunga, basi ujue anaweza akakupa kadi. Lakini marefa wetu wanacheza fair. Tena wao Pamba ndio washukuru Mungu hawakupewa kadi. Lakini hakuna kitu kama hicho.
Wacha
Kwani Simba hajakataliwa goli mechi na Yanga, tena mechi ya dabi. Kibu Denis ilikuwa na tatizo gani?
ile si offside.
Yaani huu ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Ukiambiwa msimu huu ukinunua marefa tunanunua marefu. Umeelewa? Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukifanya fujo tunafanya fujo, ukicheza mpira tunacheza mpira. Kwa hiyo wewe tarajia chochote, watu wanataka pointi 3. Wewe zungumza, sisi tunaongoza ligi, tuko kileleni na pointi ngapi? 4. Juu kuna baridi makoti. Unaona nimevaa fulana zito hii. Juu baridi.
Kwa hiyo lawama hizi ni za Young Africa.
Lawama ni za Yanga Africa, Pamba wana mashabiki wa watu wapi? Yule ni mtoto wa GSM. Sisi tunachokifanya tunatafuna mtoto mmoja mmoja wa GSM. Aliyechoropoka Coast ndio kapata sare. Na Mungu akachezea 4. Tabora akachezea 4. Akachezea 3. Huyu naye jana akachezea kidude. Kwa hiyo wote tunachukua pointi. Mashujaa akachezea kidude. Kabakia mmoja tu, Singida Black Star. Kwa hiyo watoto wa GSM wote sisi tunachinja. Kivyo vyote vile. Yani whatever the case, we going to need 3 points from them.
Wewe mtawafunga wote.
Wote tunapiga.
Sasa baadhi ya wachambuzi wanasema lile goli lilikuwa ni halali na Pamba Jiji wamedhulumiwa, kitendo ambacho kinashindwa kuleta tafsiri njema ya maamuzi ya referee.
Nini maana ya goli halali? Nini maana neno halali? Halali maana yake ni kitu kilichokubalika kisheria. Sasa kama mwamuzi anayesimamia sheria amekataa, wewe unahitaji halali. Hapa ndo upate, sawa? Upate utofauti wa wachambuzi wa mchongo na wachambuzi wa mpira. Umeelewa? Jambo linapofanywa Simba siku zote huwa wanafanya nini? Wanaliongelea sana. Anapofanywa upande wa pili huwa wanakaa kimya. Yanga na Fountain Gate Mbeya, Fountain Gate hawakufunga goli,
Walifunga.
silikataliwa, si tuliongea. Hey, ndio mpira ulivyo. Marefa ni binadamu, kama akakosea atajua yeye. Sisi tunachoangalia 3 points.
Mpo kileleni kwa pointi 28. Young Africans wana pointi 24, wana mchezo mmoja mkononi, japokuwa hata kama kishinda hawataweza kuwafikia pointi zenu. Je, mnatarajia kuendelea kushinda au Yanga atawapita tena na kukaa kileleni?
Viwanja vigumu ni Mwanza, kanda ya Ziwa. Viwanja vigumu ni Mbeya. Umeelewa eh? Kanda ya nani ya Mashariki. Sawa eh? Ndio viwanja vigumu. Tushatoka Mbeya na Prison, tushatoka na nani? Mwanza ambao ni tawi lao. Umeelewa? Tushatoka na Mashujaa Kigoma. Kiwanja kipi tena kigumu?
Simba ni mpela mpela, ukija KMC unachezea za uso. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni mpela mpela tu. Yaani msimu huu hatuna cha kupoteza. Sisi wewe zamini vilabu, aendelee kuongeza idadi ya vilabu. Sisi ukimuongeza ndio unatutia hasira. Ndio maana mimi nikawaambia wana Simba, mechi zetu tujitokeze kwa wingi, ni mechi za do or die. Mechi zote za Simba tunazocheza na wadhamini watoto waliodhaminiwa na GSM ni do or die. Kwa mechi zetu zote, umeona Kigoma mechi ilivyokuwa ni do or die. Umeona Mwanza mechi ni do or die. Mechi na Namungo ni do or die. Kwa watoto wote na Coast ni do or die. Kwa mechi zetu zote za watoto wa GSM ni do or die.
Kwa mtapiga wote.
Tunapiga wote, bado mmoja akabakia Singida.
Bado Singida.
Bado Singida Black Star.
Lakini bado na Yanga mwenyewe
Yanga tulishacheza naye. Yanga tulicheza naye tukatoka naye sare, akatufunga Kayoko.
akawafunga?
Kayoko.
Kivipi?
Kayoko ndo katufunga, akakataa penalti zetu tatu na goli letu kakataa. Kwa hiyo sisi tumefungwa na Kayoko. Kwani mchezaji wa Yanga alofunga goli ni yupi? Yanga sikashinda moja. Aliyefunga goli muulize ni nani?
Hivi ni kijiji.
Kevin Kijili sasa ni wa Yanga.
Ni wa Simba.
Kwa hiyo sisi hatujafungwa na Yanga.
Wenyewe wanasema waliwasababishia pressure mpaka mkajifunga.
Hatujafungwa na Yanga. Tumefungwa na mchezaji wetu pamoja na refari. Basi.
Maamuzi ya marefri kukosea kosea kufanya maamuzi viwanjani na kupelekea lawama, kupelekea kama timu ina bebwa bebwa, hiyo lawama itaisha lini ama nini kifanyike kumaliza hiyo lawama ambazo zinapelekwa kwa waamuzi?
Marefari ni binadamu. Marefari ni binadamu, marefari wana mapenzi. Marefari, na ndio maana hata Ulaya zikawekwa VAR. Sio kwamba zile VAR zimewekwa tu. Ina maana kuna makosa yanafanyika. Kwa hiyo hata hao wenye mpira wao wana makosa mengi mno mpaka akapelekewa akaweka VAR. Na still bado makosa bado yanaendelea kufanya nini? Kujitokeza. Kwa hiyo ni makosa ya kawaida. Sema kwa sababu jambo amefanywa timu kubwa, ndio maana unakuta wanafanya nini, wanaliongelea sana. Lakini makosa yao wanafanywa hata timu ndogo, lakini unasikia kimya kwa sababu wale ni wadogo. Lakini makosa kwa mwanadamu ni vitu kama no anybody perfect but only God.
Kuna maneno yalisemwa msimu ulioisha kwamba kutakuwa na VAR itatumika katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini mpaka sasa VAR hakuna na hakuna kinachoendelea. Lini VAR itakuja kumaliza utata ulioko?
Kwa mujibu wa Karia, marefari ndo anaenda mafunzoni. Hapo mafunzoni. Kwa hiyo kama ni msimu wa mwakani, kama ni msimu wowote. Lakini kikubwa VAR kutumika Tanzania ngumu kutokana na aina ya viwanja tulivyokuwa navyo. Bado itakuwa na changamoto kwa sababu utaweka VAR wapi? Taifa utaweka VAR wapi? Pale Azam Complex, labda na KMC. Sehemu zingine viwanja bado ni vidogo.
Lakini wanasema angalau viwanja viwili vitatu viwekwe VAR kwa ajili ya majaribio.
Haisaidii kitu, inatakiwa viwanja vyote. Viwanja vyote VAR itumike. Lakini huwezi ukaweka VAR kwenye viwanja viwili, alafu vingine watu wakienda tena ndio unaweza ukazidisha uovu. Kwa sababu sasa marefari watakuwa wanakimbilia kwenda kuchezesha mechi za kule ili wakafanya mambo yao.
Wanasema hata jana VAR ingekuwepo basi ingekuwa 1-1.
Ingekuwa moja moja. Ni vizuri, lakini ndio haipo sasa. Ndio Simba kashinda 1-0.
Kwa hiyo mnafurahi.
Sisi tuna furaha point 3.
Nimechukua.
Point 3 goli moja.
Shukrani sana.
Asante sana.